Okay. So kwa mara nyingine tena tutakuwa tunaanza na kitu kingine ambacho kinafuata, kwa sababu kipindi ambacho kimepita tulikuwa tumeongelea masuala ya hii template, kwamba kuna vitu gani kwenye hii template. Tukaongelea kwamba kuna masuala ya hizo moving average ambazo ni hizi hapa, ziko tano, nadhani unakumbuka. Vile vile tulikuwa tumeongelea masuala ya color coded session, nadhani unakumbuka hilo. Tukawa tumeongelea masuala ya blue tracer, nadhani unakumbuka hilo pia. And also tukawa tumeongelea masuala ya ADR. Unakumbuka ADR ni nini?
Average day range.
Okay, safi. And also tulikuwa tumeongelea masuala ya hii YL and YH. Unakumbuka pia ni nini?
YL and YH.
Yes.
YL and YH.
Yesterday high and yesterday low ambazo zinakuwa zinawakilishwa kwenye hii blue tracer. Nadhani unakumbuka.
Yeah.
Okay, moving average nisema tunazo ngapi?
Tunazo tano.
Tano. Kwa hiyo tuna moving average tano tu ambazo ziko kwenye hii chart yetu. Hii blue box inawakilisha nini? Nilikuwa nimezungumza hicho kitu.
Ipi?
Blue box hii hapa hii.
Hiyo ni Asian session.
Yes, hii inawakilisha Asian session. Sawa. Lakini hii nyekundu?
Nyekundu New York.
New York session, sawa sawa. Lakini pia nikazungumzia hizi ndogo ambazo zinakuwepo hapa, movement ya katikati ni London session, lakini nizungumzia masuala ya session changeover. Nadhani unakumbuka hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Okay, basi leo kipengele ambacho tutakwenda kukisoma kinaitwa market maker cycle. Sawa sawa, market maker cycle. Tunaposema market maker cycle, ni kujua movement ya soko inakwendaje kupitia hii market maker au market maker wana move vipi soko. Kama unakumbuka nilikuwa nimezungumza tuna aina mbili ya traders. Sawa, tuna sisi ambao ni retail traders wenye mitaji midogo, vile vile kuna hawa market maker. Kwa hiyo katika movement ambazo zinafanyika kwenye market huwa zimepangwa na watu ambao wanazipanga hizi movement mara nyingi wanakuwa ni market maker. Kwa kuna vitu viwili ambavyo ningependa kukwambia. Kuna vitu viwili ambavyo ningependa kukwambia. Huwa market hai move random. Market huwa ina move systematically kabisa, ina move kwa sababu kadhaa. Yaani kila kitu ambacho kinafanyika kwenye market kina reason zake. Kwa ukishajua hizo reason kwa nini kitu kimefanyika, kwa nini kitu kinafanyika, inakuwa ni rahisi zaidi wewe kutambua kwamba sasa hivi nifanye nini. Kwa kila kitu ambacho kipo kwenye market kina reason zake. Kwa market huwa hai move random, unatakiwa utambue hicho kitu. Kwa sababu market huwa hai move random, kuna vitu viwili. Turudi kwenye ubao kidogo. Kuna vitu viwili. Sawa? Kuna vitu vingapi?
Ndio.
Kuna vitu viwili.
Viwili.
Tunaposema trendi, unatakiwa utambue kuna trendi za aina mbili. Sawa sawa. Kuna trendi za aina ngapi?
Ndio.
Za aina mbili.
Mbili.
Tunaposema trend, okay, imeandika vibaya. Market trend, sawa. Trend wengi wetu tunajua tuna uptrend and downtrend, si ndivyo?
Ndio. Yeah.
Tuna uptrend and downtrend. Lakini katika strategy yetu ya BTMM, katika hizi trend na zenyewe zimegawanyika katika makundi mawili. Sawa sawa. Tunaposema makundi mawili ambako kuna market maker trend, market maker trend, market maker trend. Hii ni trend ya wale ambao wana drive soko, kwa sababu wao wanaamua sasa hivi trend iende juu au iende chini. Sawa sawa. Lakini trend ya pili ambao wengi huwaga tunaijua, hii ni retail traders trend, tunasema retail trend.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa retail trend ni ile trend ya wale traders wadogo wadogo wenye mitaji midogo. Mara nyingi huwa hapa huwaga haifuatwi kwa sababu market inaenda sehemu ambako kuna uzito mkubwa bwana. Sawa? Uzito mkubwa unamaanisha inaenda sehemu ambako watu wametia orders nyingi au wametia orders ambazo zina funds kubwa.
Kama market maker trend. Kwa hiyo katika kitu ambacho tutakwenda kusoma hapa sasa hivi kukijua zaidi ili tuweze jua market inakwenda wapi, ni kwenda kujua market maker trend hii hapa. Sawa, tunakwenda kujua market maker trend kwa sababu trend ambayo mara nyingi tunatakiwa tujue ni market maker trend ambayo market maker wana drive soko. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Okay. Hivyo basi hii market maker trend ina component zake. Kwa hiyo before hujajua trend yake ikoje, unatakiwa ujue vitu vyake ambavyo vinatengeneza hiyo trend ni vitu gani. Tuko pamoja? Sasa basi ukiachana na hii little trend, watu wengi sana wanajua what is the trend, wanajua tu ni ups and down, kitu kama hiki. Wanajua hizo this is uptrend. And also wanajua kwamba this is downtrend, kwamba market imemove hivyo, wanajua hii ni downtrend, hii ni uptrend. Au mtu anakwambia trend gani sasa hivi, labda anakwambia sasa hizi ni sideways trend. Hizi ni trend ambazo zimezoeleka na kila mtu. Sawa sawa, zimezoeleka na kila mtu, anajua kwamba kwa sasa hivi ni downtrend au sasa hivi ni nini, ni uptrend. Lakini kila kitu ambacho kinafanyika kwenye market nimekuambia waga kina sababu. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwa nini hiki kimefanyika, kwa sababu umejua market maker trend. Au kwa lugha nyepesi nyingine tunasema watu waga wanajua market structure. Sawa sawa. Structure ya market kwa wakati huo imekaaje, au market maker structure imekaaje.
Yeah.
Kwa hivyo basi component za kutambua kwamba hii ni market maker trend ziko almost tatu tu ambazo zinaunda market maker trend. Hizo component zake, ya kwanza, component ya kwanza naweza nikasema market maker trend component, natakiwa uziandike hizi. Vitu gani ambavyo vinaunda hii trend ya market maker? Sawa sawa, usipovijua hivyo it means kwamba umeshindwa kutambua trend ya market maker. Kitu cha kwanza huwa tunaitaga peak. Sawa sawa, tunaitaga nini? Peak. Hii ndio component ya kwanza huwa tunaitaga peak.
Peak.
Naposema peak kwa lugha rahisi unatakiwa uelewe kwamba ni ile trend reversal au trend inapoanzia au trend inapoishia. Kitu tunachomaanisha ni pale unapoona ilikuwa ni uptrend, inapoenda kuishia pale uptrend ili ianze downtrend, pale ndo tunapaitaga peak. Sawa sawa. Au downtrend inapoishia ili tuanze uptrend, ile eneo ambalo market inafanya kubadilisha direction, huwa ndo tunapaitaga peak.
Ndio.
Kwa lugha nyepesi peak naweza nikakwambia ni kama nini? Trend reversal. Sawa sawa. Trend reversal. Hello? Mwanangu niko kufundisha, ngoja kwanza. Yaani ndio kwanza nimefika sasa hivi nyumbani. Hello?
Bosi bosi.
Mtandao ulikata bwana baada ya kupigiwa simu.
Ah, okay.
Okay. Naona vitu vyangu vishafutika vyote. So case. Nilikuwa nimezungumzia tuna market maker trend and also tuna retail trend, lakini unaposema tukaja tukazungumzia swala la component, tukaja tukazungumzia swala la component of market maker trend ambazo nikaanza ya kwanza nilikuwa nimezungumzia
Peak.
market maker trend. Market maker trend, component za market maker trend. Ya kwanza nilikuwa nazungumzia peak. Namba moja nilizungumzia peak. Naposema peak, hii mara nyingi huwa tunaitaga peak formation. Yaani pale inapoanzia trend huwa ndo tunaitaga peak formation. Kwa market maker hawawezi wakafanya trend bila kutengeneza nini?
Formation.
Peak. Yaani hawawezi wakaanzisha trend yoyote bila kutengeneza peak. Kwa peak ni pale trend inapoishia au trend nyingine inapoanzia. Kwa hiyo hii tunaitaga ni reversal point. Sawa sawa.
Ndio.
Reversal point. Kwa tunaitaga reversal point. Either inaweza ikawa juu au chini. Kwa hiyo ziko sehemu mbili.
Chini.
Kama ilikuwa ni uptrend ikaenda juu pale ambapo inaishia na inaanza kurudi kwenda kuwa downtrend, huwa tunapaitaga peak. Vile vile sehemu kama ni ilikuwa ni chini ambako downtrend imeishia inabadilisha mwelekeo kuanza uptrend, huwa tunapaitaga peak. Kwa hiyo hii ni reversal point, huwa tunaitaga sehemu ya peak formation, ndio pale ambako trend inaanzia au trend nyingine imefanya nini? Imeishia. Sasa hizi peak ziko katika makundi mawili.
Yeah.
Ya kwanza huwa tunaitaga PFH ambayo kirefu chake ni peak formation high. Hii ambayo inatokea juu. Sawa sawa. Hii ni inatokea wapi?
Ndio.
Juu. Kirefu chake ni peak formation high.
Juu.
Hii inatokea pale ambako downtrend inataka kuanza na pale ambako uptrend imekwisha, ndio maana inatokea juu. Kwa hiyo hii inakaribisha downtrend na inaaga nini? Inaaga uptrend. Kwa hiyo hii ni peak formation high.
Uptrend.
Okay. Vile vile tuna PFL, huwa tunaita PFL. PFL. Hii tunaitaga peak formation low. Peak formation low.
Low.
Peak formation low. Hapa tuna aina mbili za peak. Kuna ile peak formation high and peak formation low. Naposema peak formation high ni pale downtrend inapoanzia, peak formation low ni pale ambapo tunaanzia nini? Ambako tunaanzia down uptrend. Kwa ndio maana inakuwa ni peak formation low. Kwa maana hiyo mara nyingi tunaposema trend reversal inatokea sehemu kama hizi. Unaweza ukakuta labda ilikuwa ni uptrend, pale ambako inabadilisha mwelekeo inaanza downtrend, hii ndio tunaitaga nini? PFH.
F
Sawa sawa, peak formation high.
P F H.
Na kwa nini tunasema ni market maker?
I
Wengi wanasema MM, ni kwa sababu mara nyingi ambako zina form peak huwa anatengeneza structure ya nini? Ya M, kama ni peak formation high. Vile vile kwenye peak formation low.
M.
Sawa sawa, vile vile kwenye nini? Kwenye peak formation low huwa inatengeneza structure ya nini? Ya W. Kwa hiki kitu ambacho kinatokea hapa chini pale ambako inabadilisha trend, bado tunapaitaga peak formation low, PFL.
Low.
Tuko pamoja?
Ndio.
Okay. Hiyo ni component ya kwanza. Yaani before trend lazima utambue nini? Peak. Yaani before hujatambua kwamba this is uptrend or this is downtrend, lazima uweze kutambua nini? Kitu kinaitwa peak. Component ya pili huwa tunaitaga levels. Sawa sawa.
Ndio.
Huwa tunaitaga nini? Levels. Hii ndio component ya pili.
Levels.
Levels. Sawa sawa. Naposema level naweza nikakurahisishia, hii ni movement ambayo inafanyika siku nzima after peak formation. Sawa sawa. Level ni movement ambayo inafanyika siku nzima after peak formation. Yaani movement ambayo inafanyika after kutambua peak, ile movement ambayo inafuata huwa ndio tunaita level. Lakini hiyo level ni movement ambayo inafanyika karibu kila siku. Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa ni movement is just a daily move, tunasema is just a daily move, yeah.
Ndio.
Ni ile movement ambayo inafanyika kila siku, au kwa jina lingine tunaposema level, narudi kule ni 1 ADR. ADR unakumbuka ni nini?
Average day range.
Ehe, ni ile movement ambayo imemove kwa siku, ile ndio tunaitaga level. Kwa maana hiyo sasa naposema level ni ile movement ya siku, hii movement naweza nikasema, au kwa mtu mwingine anaweza akasema level ni ile ADR is equal to 1 ADR. Level sawa sawa, level ni sawa sawa na 1 ADR. Tuko pamoja hapo? Level sawa sawa na nini?
Na 1 ADR.
1 ADR.
Level sawa na 1 ADR. Level ni sawa na ADR moja. Sasa ukirudi kwenye nani yetu, kwenye graph yetu hapa, ukirudi kwenye graph yetu hapa, kuna kitu walikuwa wamekuandikia chini yake hapa, kuna 3 times ADR. Nikakwambia hiki nitakuja nikuelekeze baadaye ni kitu gani. Umekiona hapa?
Ndio.
So tunaposema 3 times ADR ni movement ya siku tatu. Tumeelewana vizuri? Kwa maana hiyo hapo zinatakiwa zikamilike levels tatu, ndio maana tunaitaga 3 times ADR. Kwa hiyo ADR moja ni movement ya siku moja. Sawa sawa, ambapo ndo tunaitaga level. Kwa hiyo zikitokea levels tatu huwa ndo tunaitaga 3, ndo tunaitaga 3 times ADR. Umenipata vizuri? Kwa maana hiyo sasa, au kwa lugha nyepesi, movement ya siku ngapi? Siku tatu.
Tatu.
Umenipata vizuri? Kwa hii movement ambayo inafanyika hapa kama hapa, umeona hapa? Hii movement yote kutoka kwenye Asian box, movement yote hii ndio tunaitaga level. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Okay. Hii ndio tunaitaga nini? Level. Tuko wote hapo? Kwa tunaposema level ni ile movement ya siku nzima ambayo imefanyika.
Ndio.
Nadhani unakumbuka pia nilikuwa nimekwambia hizi mistari zinakumbusha nini? Hii mistari ambayo imesimama
Hiyo ni
ni period separator.
yeah.
Period separator ambazo zinatenganisha siku, movement ya siku nzima, kwamba kutoka hapa ambako imeanzia mpaka hapa ni siku moja imeisha kwenye time frame ya 15 minutes au 1 hour kushuka chini. Then siku nyingine inafuata hivyo hivyo kwamba hii ni movement ya siku nzima. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinatokea hapa, hii ndio tunaitaga nini? Level. Umenipata vizuri? Kwa hiyo hapo ndio ADR. Kwa hiyo zikiwa ni movement za siku tatu huwa tunaitaga 3 times ADR. Sawa sawa?
Ndio.
Na kitu ambacho tunatakiwa uzingatie, sorry. Kitu ambacho unatakiwa uzingatie, level mara nyingi zinakuwaga tatu, ndio maana tunasema 3 times ADR. Japokuwa sometimes zinaweza zikazidi. Lakini sasa ili iweze kukamilika 3 times ADR ni lazima uanze kuhesabu ADR ya kwanza, ADR ya pili, ADR ya tatu kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye peak, either ni peak formation high au peak formation low. Unaweza kusema ADR 1, ADR 2, ukamalizia ADR ngapi?
Oh,
ADR 3. Nitakushorea vizuri mfano ili uweze kuzitambua hizo ADR au uweze kuzitambua hizo levels. Kwa maana hiyo sasa, from peak to another peak, yani kutoka kwenye peak moja kwenda peak nyingine, lazima kuwe kuna ADR ngapi? Tatu,
tatu, yeah.
ambazo ni levels ngapi? Tatu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo unatakiwa unote hiyo point. Kutoka kwenye peak moja kwenda kwenye peak nyingine. From one peak to another peak. Kutoka kwenye peak moja kwenda kwenye peak nyingine, yani kutoka kwenye peak moja kwenda kwenye peak nyingine. Note. Kutoka kwenye peak moja kwenda kwenye peak nyingine lazima ziwe ni level ngapi? Tatu. From one peak to another peak must be 3 levels. 3 levels, au mtu mwingine anaweza akasema nini? 3 ADR. 3 nini? ADR. Nadhani naposema ADR unakuwa unaelewa kwamba hizo ni nini? Ni levels. Kitu ambacho nakimaanisha ni hiki.
Ndio.
Nataka nifute hapa, sijui utakuwa kama utakuwa unashindwa kuandika haraka, better ukatake screenshot kwenye laptop yako. Kuna kitu kinaitwa snipping tool, utaweza kutake screenshot.
Tayari.
Okay. Let me clear. From one peak to another peak.
Sasa from one peak to another peak must be 3 levels au 3 ADR. Kitu ninachomaanisha sasa, kitu ninachomaanisha ni hiki hapa. From one peak to another peak. Kutoka kwenye peak, either ni peak formation low. Sawa, from one peak to another peak must be 3 levels au 3 ADR. Kwamba hii ni ADR 1 au level 1, hii ni level 2, then hii ni level ngapi? Level 3.
3.
Hata ikiwa imetoka juu, kama hii ni peak formation high, vile vile kwenda chini itafanya 1, itafanya 2, itafanya 3. Tuko pamoja? Kwamba itafanya ya kwanza, itafanya ya pili, itamalizia ya ngapi?
3.
Ya tatu.
3.
Lakini zingatia, kabla hujaona hizi movement unatakiwa utambue kitu gani hapa? Peak.
Peak.
Kabla hujaona movement za kwenda juu unatakiwa utambue peak iko wapi? Hapa chini. Kwa peak ndo sehemu ya kwanza ambayo tunaanzia kutambua market maker trend. Then level ni sehemu ya pili ambayo tunaitumia kutambua market maker trend. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kutoka kwenye peak moja kwenda peak nyingine lazima ziwe zimekamilika ngapi? Tatu. Hii moja, ya pili mpaka ya ngapi? Ya tatu. Japokuwa sometimes zinaweza zikazidi zikawa ni tano mpaka ngapi, nitakuja kuelekeza kwa nini zinazidi, kwa nini sometimes unaweza ukaona level moja afu ukaona peak, nitakuja kuelekeza kwa nini kitu gani kinafanyika hapo. Unaona nikwambia kwenye market kila kitu kinatokea kwa sababu. Sawa sawa, kila kitu kinatokea kwa nini? Kwa sababu. Kwa hiyo sasa kwenye vitu kama hivyo unatakiwa uzingatie. Ukishaweza kuona peak ndipo uanze kuangalia uptrend. Ukishaona peak formation high uanze kuangalia downtrend. Peak formation low inakaribisha uptrend and peak formation high inakaribisha downtrend. Ni mara nyingi hizi peak huwa tunaziangalia kwenye time frame ya 1 hour. Zingatia hicho kitu. Na wewe time frame gani? 1 hour time frame.
Okay.
Mara nyingi hizi peak huwa tunaangalia 1 hour time frame.
And sorry.
Unanisikia?
Ndio.
Okay, mara nyingi hizi peak huwa tunaangalia, yani mara nyingi market maker trend huwa tunaiangalia katika time frame ya 1 hour, lakini inaonekana katika time frame zote.
Sorry.
Unaweza kuona peak katika time frame ya daily, weekly, time frame zote unaweza kuona peak, lakini inategemea wewe ni aina gani ya trader, sawa sawa. Ila mara nyingi tunashauri kwamba uweze kutambua peak katika time frame ya 1 hour au 4 hours.
Sorry.
Umenisikia?
Ndio, nataka kuuliza kitu.
Ndio.
Hatu consider general trend.
General trend kwamba ya kuangalia big time frame.
Ndio.
Kila kitu kinafanyika. Kila kitu kinafanyika. Ila kitu ambacho nataka kukuelekeza hapa ni namna gani ya kutambua market maker trend. Ndio maana nimekuambia unaweza ukatumia system hii ambayo nakuelekeza hapa, ila ukaiangalia katika big picture. Naposema big picture it means kwamba time frame kubwa, kama wewe ni mtu wa kufanya holding. Lakini kama una trade daily trading, lakini pia hata hii unaweza ukafanya holding za wiki mpaka 2 weeks, inategemea umeona peak sehemu gani. Ndio maana nakwambia unaweza ukaangalia peak. Peak ni pale ambapo inabadilisha trend. Kumbuka hicho kitu. Unaweza ukaangalia katika 4 hours au 1 hour, huwa inaonyesha vizuri tu, kwa sababu hizi legs, mguu wa kwanza wa W au mguu wa kwanza wa M na mguu wa pili huwa zinakuwa tunaitaga multi session M au multi session W, ambao mguu wa kwanza unafanyika more than 24 hours, yani inaweza kufanyika leo mpaka kesho, kwa sababu ni time frame kubwa. Yaani inaweza ikachukua mpaka siku mbili kukamilisha hii nini, kukamilisha hii W ili kuweza kuchange trend.
Ah, okay.
Umenipata vizuri hapo?
Ndio.
Na hizi W and M ni popular sana kwenye nanili, yani ziko mara kwa mara kwenye ukiangalia kwenye time frame ya 1 hour, kama unaona sehemu ambapo inabadilika trend, mara nyingi hizi pattern zinakuwa ziko formed. Nitakueleza scenario ya hizi pattern kwa nini mara nyingi zinatokea.
Okay.
Tuko sawa?
Ndio, tuko sawa.
Okay. Hii ilikuwa ni component ya ngapi? Ilikuwa ni component ya pili, lakini katika hii component ya pili kuna kitu kinaongezeka hapa.
Ya pili.
Naomba nifute hapo nikuelekeze. Kwenye component ya pili kuna kitu kinaitwa consolidation. Sawa sawa. Before level nyingine lazima consolidation ifanyike. Unaposema consolidation it means kwamba market inakuwa haina movement. Au tunaweza tukasema small movement, ni vile movement vidogo vidogo. Sawa sawa. Sio kwamba market inakuwa imeganda, hapana, inakuwa ni small movement, inakuwa ni ndogo kabisa yani. Na hii consolidation inatumika ku accumulate orders. Sawa sawa. Nitakuja kuelekeza hapa kipengele ambacho kinafuata, sio inatumika ku accumulate orders. Kwa kuwa market maker wanataka wewe utengeneze hasara wao wapate faida, ndio maana huwa wanapenda ku accumulate orders, kwamba kuna watu ambao watabuy, kuna watu ambao watasell kwenye hii consolidation. Tuko pamoja?
Mrudie kidogo.
Nasema hii consolidation huwa inatumika ku accumulate orders. Baada ya kama dakika 10 hii meeting itakatika, then tutaanzisha meeting nyingine. Sawa? After 10 minutes tuta start meeting nyingine.
Sawa sawa.
Kitu ambacho nilikuwa nasema hii consolidation component nyingine ya market cycle, kuna hii consolidation. Ngoja niende mbio kidogo nikimbizane na hizi. Kuna hii consolidation.
Mimi
Consolidation ni movement ambayo inatokea kabla ya nini? Inatokea kabla ya level. Naweza nikachora mchoro ili unielewe zaidi kwamba after peak formation, sawa, after level 1, before hajaenda level 2, market lazima ifanye nini? Consolidation. Tumeona vizuri, lazima ifanye consolidation ndipo iende level ngapi? Level 2. Ikifika level 2 lazima ifanye consolidation ndipo imalizie level ngapi? Level 3. Hivyo hivyo hata katika kushuka, ikifanya level 1 inafanya consolidation ndipo ifanye level 2. Ikimaliza level 2 ndipo ifanye consolidation ndipo imalizie level 3. Sawa sawa. Yaani ili iweze kukamilisha ADR.
ndio.
Kuna kitu tunakiitaga after peak formation, kitu ambacho tunakuja kukiona ni level and consolidation. Sawa sawa, level and consolidation. Level and consolidation. Hivyo hivyo. Bila yani huwezi ukafanya level nyingine bila kutokea nini? Consolidation. Kazi ya hii consolidation nitakuja nikwambie kwa nini inafanya consolidation. Tuko pamoja? Okay. Hata hivi, hata kwenye trend ya kushuka chini vile vile, after peak formation high tunakuja tunaona tuna level 1 consolidation, level 2 consolidation, level 3. Tuko sawa?
Ndio.
Naposema consolidation inatumika kwa accumulate orders, inatumika kukusanya more traders. Kuna watu ambao wataingiza orders za kubuy na kusell hapa. Market ikiwa inafanya fanya hivi, kuna ambao watabuy, kuna ambao watasell hapo hapo. Sawa sawa.
Ndio.
Hii ilikuwa ni component ya pili. I mean ilikuwa ni component ya tatu. Lakini component ya mwisho kabisa huwa tunaita stop hunt. Sawa sawa, ngoja nifute hapo ili nikuelezee stop hunt. What is stop hunt? Huwa tunaita nini? Stop hunt. Naposema stop hunt, component ya mwisho huwa tunaita stop hunt. Huwa tunaita stop hunt. Stop hunt ni ile movement ambayo inatokea, sawa sawa, ni ile movement ambayo inatokea against the real trend. Ile ndio tunaitaga stop hunt. Sawa sawa. Kwa kifupi naweza nikasema is a force move against the real trend. The force move against the real trend. Mfano sasa, market imetengeneza peak formation low, tayari imefanya level 1, imefanya consolidation, si ndivyo?
Before haijaendelea kwenda juu, lazima iwatoe watu ambao wanakuwa wamefanya nini hapa, wamebuy. Lakini pia kuna watu ambao wataingiza order za kusell, itawatoa pia. Sawa sawa. Stop hunt ni ile movement ambayo inakuwa imeenda against the real trend. Trend yetu ni ya kubuy, lakini kuna kitu kinatokea hapa, movement inakuwa enda against. Hii movement ambayo imekwenda against hiyo tunaita stop hunt. So after stop hunt tunategemea market iendelee kwenda wapi? Katika real trend. Kuna mtu nani yake anapiga kelele, sijui ni nani. Okay. Kwa hii movement ambayo inatokea against the real trend, hii ndio tunaitaga stop hunt. Na kazi ya stop hunt ni kuhit stop loss za watu kama ambavyo inajieleza. Hiyo ndio kazi ya stop hunt. Lakini vile vile ina induce traders to take more position, either watu wa buy wengine wa sell. Sawa sawa.
Ndio.
Unanielewa vizuri hapo? Kwa kazi kubwa ya stop hunt ina induce traders kufanya to take position, vile vile ina hit stop loss za watu. Sawa sawa. Lakini pia inafanya watu wa panic, kuwapanikisha watu na kuwafanya wawe emotional. Naposema wawe emotional kwa sababu unajua market jinsi ilivyo. Mkiona market ina sell, watu wengi huwa wanakimbilia kusell bila kujua kwamba inaweza ikawa ni force move au ni trap move. Tuko pamoja hapo? Lakini pia inafanya watu waingize order zaidi sokoni. Kutokana na kwenye hii consolidation watu wanakuwa wameingiza sana order za kubuy na kusell. Itawatoa watu ambao walikuwa wamefanya nini? Wamebuy, itawaingiza zaidi watu ambao wana sell. Then itawatoa wale watu ambao walikuwa wamesell, inawarudisha watu ambao walikuwa wamebuy. Kwa hii ndio inaanzia real trend, inaendelea kuanzia hapo. Kwa watu ambao wanatafuta daily entry wanatakiwa waingize order za kubuy wapi? After stop hunt. Mic yako kidogo iko ina kelele.
Okay, ngoja ni mute.
Sawa sawa. Kwa stop hunt ni ile force move ambayo inatokea against the real trend. Kwa unaweza kuona tena after consolidation ili iweze kwenda level 3 inafanya stop hunt. Hii inakuwa ni fake move. After kufanya fake move ndipo inaendeleza hili real trend. Tuko pamoja? Kwa lengo la market maker always, lengo la market maker always huwa linafanya kuwafanya watu wapate hasara then wao watengeneze faida.
Ndio.
Ndio maana kila movement ambayo inatokea, lakini ukija ukiangalia katika trend ya kawaida, watu ambao wanatumia price action watakuchorea hii ni kama nini? Ni kama normal trend. Lakini kila kitu ambacho kinatokea humu kina sababu yake, kwamba hii consolidation ni ile movement ya usiku, market haijafanya movement, asubuhi inafanya stop hunt, either au ni jioni kwenye New York session inafanya stop hunt, baada ya hapo inafanya real move. Usiku tena inafanya consolidation. Sasa watu ambao wanaona kama ni real ni trend tu ya kawaida, lakini kuna kila kitu kina sababu yake hapa, kama ambavyo nilikuwa nimekuambia. Kila kitu kina nini? Kina sababu yake. Then after kukamilisha hizo levels tatu, anaweza akafanya M, akashuka tena level nyingine, consolidation, akafanya tena stop hunt, akaendelea na safari yake. Hii stop hunt ni kuwatoa watu ambao wamefanya nini? Ambao walikuwa wamefanya nini? Wamesell. Inawatoa, ina hit stop loss zao, inarudi tena kusell. Kwa kuna vitu kama hivyo. Lakini pia inawafanya watu wengine wa take position za kubuy hapa. Hii movement ambayo inaenda buy inawafanya watu wengine waingize order za kubuy hapa. Lakini kumbe intention yake yeye ni kuendelea kushuka wapi? Chini. Tuko pamoja hapo? Unanisikia? Hello?
Hello?
Ya, umenipata vizuri?
Yeah, no, sauti kuna muda ilikata.
Sauti ilikata. Okay, nilikuwa nazungumzia vile ambavyo stop hunt inafanya kazi. Nadhani tumebakiza kama dakika moja tu hivi. So meeting hii ikikatika, Tutaandaa meeting nyingine, then tutaendelea na kipengele hiki. Tutakuja tutazungumzia hizo M formation zinafanyikaje na kwa nini unazifanya hizo M na namna gani ya kuzitrade, vile vile namna gani ya kutrade hii cycle nzima. Nitakuja kuelekeza pia kipengele ambacho kinafuata namna ya kutrade hii cycle nzima, ni muda gani inafanyika hivi, muda gani inafanyika, masuala ya timing nitakuja nitaelezea kwenye kipengele ambacho kinafuata. Na hizi M formation huwa zinafanyika, wana manipulate vipi soko ili wewe uweze kuingia utake position. Nitaelezea kwenye kipengele ambacho kinafuata na swala la timing, namna gani tunapata entry za kubuy, namna gani tunapata entry za kusell, namna gani tunatambua trendi, vitu kama hivyo. Tumebakiwa na sekunde tu hapa.